Unajua hizi mikato na koma na herufi hizi zina maana yake. Herufi kubwa na ndogo zina maana yake. Nashangaga nyinyi mnaandikaga message za Yesu, alafu mnaweka herufi ndogo, Mungu herufi ndogo, au Bwana Yesu asifiwe, alafu mnaweka B ndogo. Yaani hiyo ukisema B ndogo ni Bwana wa giza kama mjui. Yesu herufi ndogo, ukimwambia mtu umeanza na herufi ndogo, Bwana Yesu, unaanza na Bwana Yesu herufi ndogo, alafu Yesu yenyewe unaanza ile y, unaanza na ndogo. Si kama mnanielewa? Yaani ukishafanya hivi umepotosha kabisa ujumbe wa Mungu. Yaani unaanza kusema Bwana Yesu asifiwe, unaanza B ndogo. Alafu tena unakuja tena Yesu ile, Yesu ile unaweka tena herufi ndogo, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo umesema Bwana wako nyumbani, au Yesu yule ambaye yupo kwenye Biblia yule asifiwe, sio Yesu wa kweli tunamwabudu. Jifunze, weka herufi kubwa. Tena ikiwezekana kaweka herufi kubwa tu zote. Unaanza Bwana Yesu herufi kubwa na Yesu herufi kubwa asifiwe. Itakuwa nzuri zaidi kuliko kuweka herufi unaanza na ndogo, Bwana Yesu ndogo. Yaani mimi huwa nausikia huku ndani na kuumia.